Nisali nyakati tano kwa siku. Sawa ndugu yangu, nyakati ngapi? Nimeambiwa nisali asubuhi saa 11, nisali adhuhuri saa 7, nikaambiwa saa 10 nisali, nikaambiwa magharibi saa 12:30 nisali, nikaambiwa saa 2 ya usiku nisali. Kila siku. Sawa ndugu yangu, na wewe unafanya ibada kanisani. Sawa ndugu yangu, mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Je, wewe umeamrishwa na nani?
Na Mungu pia.
Wewe pia umeamrishwa na Mungu. Asante sana. Unaweza kunionyesha kwa Biblia mahali umeamrishwa wewe uende ufanye ibada kanisani?
Bible inasema ukiangalia kitabu cha Mwanzo kutoka uumbaji, Bible inaeleza kwamba Mungu alipokuwa katika kazi yake ya uumbaji alifanya kazi ndani ya siku 6, lakini ile siku ya 7 alipumzika.
Oh.
Na ndio hiyo siku sisi ndio tunatumia kama Sabato kumkumbuka Mungu wetu, kushukuru.
Oh. Ina maana wewe ni msabato. Oh.
Sabato haimaanishi ni wa Sabato. Sabato ni ile siku ya Jumapili, siku ya 7 ya Mungu,
Oh, kwa hivyo Jumapili ndio siku ya saba ya Mungu.
ya kupumzika, ya kwenda kwa Mungu, kutoa matoleo, kushukuru. Na vitu kama
Ndio hivyo. Kwa hivyo hakuna andiko imekwambia uende ufanye ibada kanisani. Aya yoyote ndani ya Biblia inakwambia ndugu yangu Baraka, nenda kanisani ukasali.
kanisa ni jengo na
Sijakataa ni jengo. Sababu wale wataingia ndani ni wanadamu, si wanadamu.
ni wanadamu
Na hawa wanadamu si wanafaa kumwabudu Mungu.
kumwabudu, ndio
Ili uweze kuingia kanisani ukamwabudu Mungu, kuna aya yote inatuonyesha ndani ya Biblia wanadamu waingie kanisani waabudu Mungu?
ipo, lakini haijazungumza kanisa, ilizungumza sinagogi.
Oh, haijazungumzia kanisa, imezungumzia sinagogi.
Saa hii
Sawa ndugu yangu. Na maana ya sinagogi ni nini?
ni mahali ya kwenda kuabudu Mungu.
Oh, hiyo sinagogi imeandikwa kwa Biblia au kwa Qur'ani?
Imeandikwa kwa sinagogi, imeandikwa kwa Bible.
Imeandikwa kwa Biblia. Je, tukifungua kwa Biblia tuangalie sinagogi, wewe unajua maana yake?
Sinagogi, ukisoma sinagogi vile inavyoelezea, ilikuwa ni mahali ambapo ilikuwa inatumika kuabudu, na sinagogi kama ilitumika kwa majina ya Wayahudi wakati ule, na ni majengo iliyokuwa inatumika wakati ule kwa ajili ya ibada, ibada za Kikristo.
Kwa hivyo maana mimi na wewe ni Waswahili, sawa? Sinagogi ni Kiebrania, sawa? Sisi Waswahili tuko na lugha yetu
Ya Kiswahili.
ya Kiswahili. Sawa ndugu yangu, kwa Kiswahili maana yake sinagogi ni nini?
Kwa Kiswahili siwezi nikajua kwa Kiswahili, lakini naona kama sinagogi vile ilivyokuwa inatumika zamani, kwa sasa hivi ni kama kanisa.
Oh, sasa hivi ni kama kanisa. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Bible.
Biblia ndio msema kweli. Biblia ikituambia sinagogi ni kanisa, mimi na wewe tuende wapi?
Kanisani,
Na Biblia ikituambia sinagogi ni msikiti, mimi na wewe tuende wapi?
msikitini.
Ikituambia ni supermarket, tuende wapi?
Supermarket.
Asante sana, ubarikiwe sana. Hebu shika ujisomee mwenyewe. Hii ni maneno magumu ya Biblia, ndio hii sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi. Inaonyesha ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sawa ndugu yangu, mimi na wewe si Wayahudi, sisi ni Waafrika, sawa? Bwana Yesu alikuwa Myahudi au alikuwa Mwafrika?
Alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi. Bwana Yesu Myahudi alipofika duniani akakuta Wayahudi wamejenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Hapa inaeleza ni msikiti.
Ambaye ni msikiti. Sawa ndugu yangu, Bwana Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Hapana. Kuingia msikitini sio inamaanisha we ni Muislamu.
Wale watu wanafanya ibada ndani ya msikiti.
Na kuingia kanisani, sikiza, ukiingia msikitini haimaanishi wewe ni Muislamu, na ukiingia kanisani Haimaanishi wewe ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Saa hii unaweza ukanikaribisha kukuja kwa msikiti wako kuabudu.
Oh, kumbe wewe Mkristo ni kukaribisha kwa msikiti unaweza abudu?
Kuja na kuja, si, ili mradi tunamwabudu Mungu mmoja aliye hai, Mungu wetu.
Asante sana.
Hata nikukaribisha kanisani utakuja, ili mradi tunachokifanya ni jambo hili, kumwabudu Mungu basi.
Asante sana. Asante sana. Swali sio mimi kukaribisha msikitini au kunikaribisha kwa kanisa. Nimetembea ili tukutane na wewe tujadiliane neno la nani? Neno la Mungu inatuambia Bwana Yesu alikuwa anaingia msikitini, sawa? Sawa? Toa sauti ndugu yangu.
Sawa.
Usikatae ukweli. Neno la Mungu inatuambia Yesu ako wapi?
Kwa sasa
Alikuwa anafanya ibada wapi?
Yesu alikuwa anapita na kufundisha mara moja moja, kama vile mnavyotembea
Kama vile tunatembea. Lakini kawaida yake alikuwa anaenda wapi?
mara moja moja sana. Mungu, Yesu ndo alikuwa anaingia kwenye masinagogi.
Asante sana. Ngoja kidogo. Kumbe ni mara moja moja. Nifungulie Luka 4:14, 16.
Luka ngapi?
Sikiza ndugu yangu. Tunaangalia leo kawaida ya Bwana Yesu. Angalia hapa. Ni 4:16. Nikikosea utanirekebisha, sawa? Biblia inatuambia Luka 4:16, Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ndugu yangu, maana ya desturi ni nini?
Sinagogi.
Desturi ni yani mambo yako ambayo lazima unayafanya kila siku, kawaida yako kila siku.
Kawaida yake kila siku. Tukaona sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Ya Wayahudi,
Yesu alikuwa Myahudi.
alikuwa Myahudi.
Yesu Myahudi alipokuja duniani akakuta Wayahudi wamejenga nini?
Sinagogi,
Ambaye ni nini?
msikiti.
Yesu akiingia msikitini ambaye yeye ni Myahudi atakuwa dini gani?
Hapana, tofautisha dini. Dini, unajua
Ndugu yangu, tofautisha dini. Hebu tofautisha dini wewe mwenyewe sasa.
dini na imani ni vitu viwili tofauti. Kuna dini, kuna imani.
Aha.
Kuna imani ya Kikristo, kuna imani ya Kiislamu.
Yesu ambaye alikuwa Kristo, alikuwa na imani gani?
Alikuwa na imani ya Kikristo
Imani ya Kikristo Yesu ilimpeleka wapi?
pa kuabudu sinagogi.
Ambaye ni nini?
Inaandika sinagogi.
Ambaye ni nini?
Kwa hapa kwa Bible yako
Sio yangu, ni ya wanadamu.
tunaona kwa Bible yako sinagogi inaeleza ni msikiti.
Mimi na wewe tukiwacha uongo tukasema ukweli, na sisi ni Waswahili, tumeambiwa tafsiri ya Biblia, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Yesu Myahudi, sawa? Akaingia ndani ya kanisa, atakuwa dini gani?
Kuingia, ngoja tuko na kitu kimoja. Ngoja nikwambie
Ukaniambia kabla ya hapo kidogo, ukaniambia kabla ya hapo inategemea imani. Nikakuuliza imani ya Bwana Yesu ikampeleka wapi? Ukaniambia sinagogi. Sawa? Tukaulizana, ukaniambia sinagogi ni nyumba, msikiti ya Wayahudi. Yesu Myahudi akiingia msikitini atakuwa dini gani? Tuongee ukweli.
dini. Dini. Unaongelea dini. Atakuwa unajua hapa inaeleza
Wewe si ni Mkristo, unaenda kanisani, na mimi ni Muislamu naenda msikitini. Tumpatie Bwana Yesu dini yake. Je, Yesu akiingia kanisani atakuwa dini gani?
Mkristo,
Akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu
Je, Yesu ameingia msikitini au ameingia kanisani?
ameingia sinagogi,
Ambaye ni nini?
nyumba ya kuabudu Mungu.
Ambaye ni nini kwa Kiswahili?
Hapa kwa Kiswahili, kwa Bible inasema msikiti.
Msikiti. Yesu akaingia msikitini. Wewe kanisani unaingia kwa niaba ya nani?
Mimi naingia kwa niaba ya imani yangu.
Kwa niaba ya imani yako. Imani ya Bwana Yesu, we ni bora kuliko Yesu? Na mimi si bora kuliko Yesu. Bwana Yesu ambaye tunafaa kumfata ameingia msikitini, na mimi nikaingia msikitini. Kati ya yule ameingia msikitini na Bwana Yesu na yule ameenda kanisani, nani amempinga Yesu?
Hakuna aliyempinga Yesu.
Ukiingia kanisani umemfuata Yesu? Andiko moja inasema Yesu akaingia kanisani.
Kanisa ni neno la leo.
Mimi sijakataa ndugu yangu.
Kanisa, ngoja nikwambie, kanisa ni neno la saa hii. Maana Bible hii, unajua Bible hii ilikuja kutafsiriwa na Kiswahili.
Sijakataa hii Biblia imeandikwa 1952, sawa?
Mambo Bible imeandikwa
1952 wewe hukuwa, lakini mimi pia sikuwa. Na hii Biblia imetutangulia, imekuja kabla yetu, kabla sisi kuzaliwa. Ina maana hii Biblia ni ya zamani na sinagogi ni neno la zamani. Sawa ndugu yangu. Na hii tafsiri pia ni neno la zamani. Sawa ndugu yangu. Hizi makanisa zilikuja juzi tu. Sawa ndugu yangu. Mimi nimekupatia andiko inasema Yesu ameenda msikitini. Sawa ndugu yangu. Na wewe nataka unithibitishie kwa Biblia ili nikufate niende kanisani, unithibitishie aya moja. Bwana Yesu alikuwa ndani ya kanisa akihubiri ndani ya kanisa, short and clear.
neno kanisa sijaona kwa Bible.
Oh, neno kanisa hujaona kwa Bible.
Nimekutana na sinagogi.
Na kwa nini umeenda kanisani wakati hujaona kwa Biblia?
Vile imani yangu ya Kikristo inavyoniruhusu, na ilivyonituma. Maana hata Bible inasema mahali moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Nikachagua
Mimi naye tunamfuata nani?
Kristo,
Kristo ambaye ni njia, sawa? Hiyo njia ya Kristo, yeye alituambia tumuige nani?
tumwige yeye.
Kama tunamuiga yeye, Bwana Yesu aliingia kanisani ili mimi naye tuingie kanisani.
Ali
Ili tumfuate Bwana Yesu. Unaweza kutuonyesha aya inasema Bwana Yesu yuko kanisani, ili mimi na yeye tusiwache siku ya mwisho tuende kanisani tupate paradiso.
siwezi nikakuonyesha.
Kwa hivyo hakuna. Kwa hivyo leo ukitoka hapa Jumapili ukienda kanisani, uliza mchungaji, je, imeandikwa wapi ndani ya Biblia Yesu mahali alifanyia ibada? Sawa? Haya, karibu sana ndugu yangu.
Christian Family Church. Hata mimi naitwa Ali mzee wangu.
Ati unaitwa?
Ali.
Ali. Okay.
Na wewe unaitwa nani?
Stephen Mwai.
Steven Mwangi.
Mwai.
Mwai.
Eh.
Ah, Wagefake.
Okay. Haya.
Umesema tunashiriki kanisa gani ndugu yangu?
Nashiriki kanisa la Kikristo naitwa Christian Family Church.
Christian Family Church.
Yes.
Hiyo kanisa ilianza mwaka gani?
Well, sijui mimi kwangu namwamini Kristo kama Mwokozi.
Wa maisha yako.
Yes.
Asante.
Yesu ni Bwana.
Asante. Kwa hivyo lazima ufuate Yesu ndio upate uoko.
Vile wafuata Muhammad,
Ah, mimi sifuati Muhammad, mimi nafuata Mungu. Muhammad ni mtume tu.
basi mimi Yesu Kristo ndiye Bwana. Yeye aliyetukufilia msalabani kama kondoo wa Mungu aliyechinjwa, damu yake ikaniosha dhambi zangu.
Aha. Aha. Okay. Kwa hivyo una dhambi.
Hakuna, mimi sina dhambi, nimesamehewa.
Unasemaje tuulize Biblia kama uko na dhambi?
Ulisa.
1:7 waraka wa Yohana. Mzee anasema Mwai ana dhambi. Yesu kishabeba dhambi. Sasa ndugu Mwai anasema ana dhambi. Hebu Biblia ituambie kama tuko na dhambi.
Yohana wa kwanza ngapi?
1:8.
1:8. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana inasema 1 mstari wake wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi
Ukisema hatuna dhambi kama Mwai,
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
umeona? Unaona? Mpaka andiko nimetoa mimi, alafu mimi nataka wewe utoe.
Nataka yeye ndio ametoa, wewe utatoa yako.
Mimi
Haya, hapo chini yasema, lakini tukikiri dhambi zetu, yeye atusamehe dhambi zote zote.
Kwa hivyo lazima yote.
Kwa hivyo nimesamehewa zote.
Kwa hivyo lazima ukiri uko na wewe umesamehewa.
Yeah.
Kwa hivyo una nini?
Sina dhambi.
Na Biblia inasema ukisema una dhambi unafanya nini?
Ati?
Una ukweli.
Hiyo ni hapo juu.
Rudia tena. Sasa si ndio tunaanza hapo juu tukienda chini.
Tunaenda hata paka chini.
Tunaenda mpaka chini.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe
Na kweli.
na kweli haimo kwetu.
Kwa hivyo ukisema una dhambi kwanza una ukweli.
Tukiziungama dhambi zetu,
Sasa tukiungama dhambi zetu, yeye
yeye mwaminifu na wa haki hata Atuondolea dhambi zetu.
Unaona?
Amen. Dhambi zetu zote umewacha zote
Subiri, subiri, subiri. Hakuna mzee.
Hakuna kuondolewa.
Tunaondolewa, subiri, tunaondolewa nini?
dhambi.
Bila kumwagika damu ya nani?
Kwa hivyo mimi najulikana mwenye haki.
Kwa hivyo lazima uungame nini? Mimi sijakataa. Umesema hauna nini baba?
Sasa
Umesema huna dhambi, Yesu alibeba. Tukasoma andiko inasema lazima uungame dhambi za si vita.
unajua si vita iko hapa.
Ndio nakuuliza mzee. Unajua nimestuka.
Si maandiko imetuambia tukiungama dhambi zetu,
Unadanganya ukisema huna nini?
Kidogo kidogo.
yeye ni mwaminifu na wa haki, Mungu mwenyewe anatusamehe, na anatusamehe kupitia damu ya Yesu Kristo mwanae,
Nani huyo? Nani huyo? Kumbe Mungu ndiye anafanya nini? Sio nani? Subiri. Sio. Subiri, subiri sasa. Hapo sasa ndio Sasa kuna mahali umeenda kidogo baba.
mwana wa Mungu. Yesu
Unaenda wrong.
Umekuja vizuri. Umesema Mungu mwenye anasamea dhambi ni nani?
ni Mungu.
Sio nani?
Unataka nikuonyeshe Yesu anasamehe dhambi?
Nioneshe mahali Yesu anasamea dhambi.
Good, very good, very good.
Yesu asamee dhambi.
Fungua Marko
Marko ngapi?
2:2.
Mbili ngapi?
Wacha nikuelezee.
Marko 2 ngapi? Marko 2 nimefungua ndio hii.
Ndio hii.
Ngapi ngapi?
Okay. Haya, sikia hapa. Haya. Naye Yesu
Hiyo ni ngapi? 5.
alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Subiri mzee.
Ngoja, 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 ngoja. Na baadhi ya waandishi na Wasadukayo huko na wameketi na Waislamu.
Na Masadukayo.
Usiweke,
Okay.
Usiongeze.
hakuna Waislamu hapa. Usichanganye Biblia.
Usiongeze.
Please.
Usiongeze. Mzee, kwanza subiri, subiri kidogo.
Tumia
Okay.
Biblia inasema usiongeze na usifanye nini?
Wacha. Haya, wakifikiri mioyoni mwao.
Rudia andiko tafadhali. Rudia andiko.
5.
Na usiongeze kitu ambaye hakuna.
Anza 5.
Naye na si vita.
Anza 5.
Ogopa Mungu.
Lakini Biblia inasema ngoja mzee.
Naye Yesu si ninyi mnasema kwamba hasamehi dhambi.
Biblia inasema usifanye nini? Usiongeze. Tunasema Yesu asamei dhambi.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Subiri kidogo kabla uendelee.
Haya, goja, goja, goja.
Subiri kidogo.
Goja nimalize.
Wacha amani.
Siwe ni ngoma ngoja nimalize.
Ni sawa, maliza.
Ni. Haya. Haya. Okay. Na baada ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Haya, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mwafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitweke godoro lako uende? Haya, mstari wa 10 ndio hapa, anasamehe. Lakini mupate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anaye amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. So mwana
Usifunge hapo, usifunge, usifunge, usifunge.
wa Mungu ni Yesu, na ana uwezo wa kusamehe dhambi.
Tunarudia. Subiri, subiri. Subiri. Subiri, mpe mzee. Mzee, tunaanza sasa andiko. Tunaenda operation kidogo kidogo.
Hapo umesamehe.
Subiri, tunarudi hapo, tunarudi.
Hatunaenda, hakuna shida.
Anzia 5.
Asitano lenga tena.
Anzia 5 ndio turudi mpaka 10.
Lakini unaongea ni kama tuko kwa vita.
Hatukorofisi.
Acha ineke muthe tutingirũa nĩ ũhoro wa Ngai, tutingirũa.
Wala tuongeroa.
Ũhoro ũcio nĩguo tũrehete gũkũ tũtingĩrũa.
Usiwe na wasiwasi.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi yako zako.
Subiri sasa hapo. Umesamehewa. Yesu anamwambia amefanya nini?
Dhambi zako. Amesamehewa.
Na nani?
Ni yeye mwenyewe Yesu anasamehe.
Subiri. Nikikwambia subiri.
Mbona hii andiko unakataa?
Tulia kidogo. Tulia, tulia. Wewe kwa hivyo hii hutaki tufafanue.
Hii namba 10.
Sawa.
Lakini mupate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Turuke 5 tuende 10. Amri ya nini? Subiri, tulia pole pole.
He has the command.
Subiri, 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 subiri.
Hapana.
Hakuna shida.
Niguo tutirarega, tutirarega.
Nindaigania.
Ũguo we rĩ, horera, horera. Ũguo we rĩ, ũrauga Jesu ena hinya wa gwĩka atĩa?
Kurekanĩra mehia.
Asubiri, Jesu ena mehia we?
Ndarĩ.
Ndarĩ. Aciarirwo nĩ mũndũ mũka?
Aciarirwo na hinya wa Roho Mũtheru.
Ambe ũtige, aciarirwo nĩ mũndũ. Ndirarega, nĩ mũndũ mũka wamũciarire kana ti mũndũ mũka?
Aciarirwo mũndũ mũka.
Mũndũ mũka angĩciara kĩndũ no gĩũke gĩ gĩtheru.
Ĩni mũno.
Aya, ici twaigua Biblia Ayubu 24:5.
Unaenda thiĩ Luka.
Tiakwamba gũthii wagĩthikũ.
Na nĩndathiĩ tondũ inyuĩ mũrenda ngaranie na niĩ ndikararanagia.
Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mchungaji, subiri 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 subiri.
Rĩrĩa Maria agĩire ihu, wakati Maria alipata mimba,
Mchungaji tumemuuliza Yesu ana, amesema mchungaji huyu Yesu ana dhambi. Nikamuuliza Yesu alizaliwa na mwanamke? Akakiri ndiyo. Na Biblia inasema chochote kilichozaliwa na mwanamke kiwezi kuwa safi. Sasa wewe na Biblia nani zaidi?
Kuzaliwa kwake
Alizaliwa alipitia wapi? Mchungaji ameshindwa na
Utatanguliza jina lako, kanisa yako na swali yako. Karibu sana ndugu yangu.
Oh, mi naitwa Washira. Swali yangu ni hii. Kwa kanisa tunaambiwa kuna Yesu na kuna Mungu. Na tunajua kuna kwa mi kwangu kuamini kwangu mi binafsi, mi najua kuna Yesu na kuna Mungu. Kuwa Mungu ndiye mwenye kutuumba na Yesu ni kama alikuwa msaidizi wa Mungu.
Hiyo ndio swali unauliza.
Mimi saa kwa kuamini kwangu na nyinyi maybe mko na maoni tofauti.
Haya. Ustadh Salim, hii nafasi inakuwa yako.
Ndio. Ndugu yangu. Yesu ti Ngai.
Sijabu.
Niwetikira Yesu ti Ngai na.
Jesu ti Ngai.
Nĩũkũria. Yesu ti Ngai.
Jesu ti Ngai. Jesu ti Ngai. He Ngai na he Jesu.
Asante. Mami tutakuja kwako.
Si ndio hivyo?
Nakupa huyu ndugu yangu akuje kwako sasa hivi. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, we wĩtĩkĩtie Jesu taũ?
Niĩ njĩtĩkĩtie Jesu ta mũteithĩrĩria.
Asante.
Nĩ ta ũrĩa rĩu kwĩ president na deputy.
Okay. Ũguo ona Ibrahimu arĩ mũteithĩrĩria wa Ngai.
Arĩ o mũteithĩrĩria wa Ngai.
Rĩu we wetĩkia Jesu ti Ngai na ti mwana wa Ngai, nĩ mũtũmwo wa Ngai rĩ, wagĩrĩire gũtuĩka mũithĩramu tondũ ũguo nĩguo ithĩramu metĩkĩtie. Na ndũngĩtuĩka mũithĩramu ũtagwĩtĩkia Jesu.
Rĩu ithĩramu rĩtagĩtĩkĩtie Jesu na rĩtĩkĩtie Ngai.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, charity ĩmwe ya mbere rĩ, no nginya wĩtĩkie Ngai.
Ĩĩ.
Sawa?
Ĩĩ.
Bushika hapa mzee. Tukuonie na
Huyu jamaa unajua bado hajauliza swali.
mpe hii. Ali wewe soma hiyo.
Hajauliza mpaka sasa swali.
Soma mbili.
Hatujasikia swali.
Mimi nimeshamuelewa, nataka kufunzwa mali kidogo, amekwama tu.
Ngapi ngapi?
2 236. Somee hiyo.
Hii ni Qur'ani eh? Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili. Mimi na wewe Waswahili sawa? Tunasoma hii. Inasema hivi: semeni nyinyi Waislamu, semeni nyinyi Waislamu,
Ehe. Eh.
waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Waambie. Ehe. Eh. Eh. Pia kidogo. Kwa hiyo first of priority tuamini nani?
Mungu.
Unaona? Sasa after kuamini Mungu anatuambia hivi, maliza.
Tumwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyoteremshiwa Ibrahimu, angalia yuko, na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo,
Ehe. Ibrahimu nĩ tũmwĩtĩkĩtie. Ehe. Na Ismaeli na Isaka na Yakubu na ciana ciothe cia Jakobo 12.
na waliopewa Musa
Na twĩtĩkĩtie Mutha na Jesu
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine
na matũmwo othe nĩ tũmetĩkĩtie.
kutoka kwa Mola wao.
Hatutofautishi.
Hatutofautishi baina yote katika hao
Ithuĩ tũtiramatengania na Ngai mũtũmwo Ngai othe, tũrametĩkia othe. Ehe.
wote, tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Ehe. Maliza. Eh. No anyita rafiki yangu.
Ĩĩ ndanyita.
Ũguo tũretĩkĩria twetĩkia Ngai rĩ, wa kerĩ tũgetĩkia atũmwo.
Atũmwo.
Jesu eho.
Jesu
Jesu nĩwe wetagwo Isa.
jeho.
Nona nĩ tũmwĩtĩkĩtie.
Ĩĩ.
Na ndũngĩtuĩka mũithĩramu ũtagwĩtĩkia Jesu.
Ĩĩ ndũngĩtuĩka mũithĩramu. Ĩĩ.
Nĩma.
No ũndũ ũmwe na Kristo tondũ rĩu niĩ hakwa niĩ njũĩ atĩrĩrĩ na ndĩ mũkristo njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Jesu.
Eh. Eh. Eh.
Jesu nĩ mwana wa Ngai.
Okay. Rĩu Jesu aciarirwo nũ?
Rĩu aciarĩtwo nĩ Mariamu
Mariamu nĩ mũndũ kana nĩ Ngai?
nĩ mũndũ
Mũndũ aciara aciaraga kĩ?
mwana aciaraga mũndũ
Mũndũ kana kĩ? Ũguo Jesu nũ?
nĩ mũndũ no ena roho mũtheru handũ hau.
Ambe ũtige tondũ we rĩ, we waciarirwo nũ?
Ĩĩ na roho ũrĩa ndaciarirwo naguo rĩu.
We na Jesu mwĩ ngoro ĩmwe.
Ĩĩ twĩ ngoro ĩmwe.
Nwaigua? Ti cigana.
Ĩĩ ti igĩrĩ.
Nwaigua? Isaka nĩ ũmũĩ.
Aca.
Mwana wa Ibrahimu. Isaka mwana wa Ibrahimu nĩ ũmũĩ?
Rĩu niĩ ndimũĩ.
Ndũiguaga alimpa Sara na Hana hakuna asichokiweza. Ũrwamaigua makiuga ũguo?
Ĩĩ, ndanaigua.
Ũguo Sara rĩ aciarire mĩaka mĩingĩ mũno na ndaingĩrĩirwo nĩ mũndũrũme o wothe.
Ĩĩ.
Aheirwo mwana ta Jesu ũrĩa aheani.
Aheanirwo.
Ũguo Jesu ti mwana wa Ngai, nĩ kĩũmbe kĩaũ?
Kĩa Ngai.
Tondũ Ngai ndaciaraga, nĩ gwĩka ekaga atĩa?
Nĩ kũhe kũmba.
Ĩni, Ngai ti mũciari, nĩ mũmbi.
Ĩĩ.
Onawe wombirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mamu wanyu.
No nĩwona nĩarutire wĩra mũnene wa kũmba mũndũ ũcio thĩinĩ wa nda ya Mariamu.
Ĩĩ.
Aya rĩu rĩ, ndombi ndarutire wĩra mũnene, reke ndĩmũkaribishe Salimu oke agũtarĩrie we, tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ wĩna maũndũ, niĩ ndaingĩra haha nĩ ngũgũtwara ihenya. Wacha mama ongea na Salim. Karibu
Karibu sana dada.
Lakini pia nataka kuuliza swali.
Hakuna shida, swali utauliza.
hapo hapo kwa
Na kupatia maiki, unasema jina lako, kanisa lako, alafu swali yako.
Mimi naitwa Tabitha na mimi ni Mkristu, naabudu Mungu.
Swali sasa.
Swali yangu ni kuuliza, kwa nini nyinyi mabibi zenyu ama wale wamama wako kwa hiyo kanisa yenyu, kwa nini hamchanganyiki pamoja nao? Tuseme nasikiaga kuna wamama wanakuaga rumu yao, mnawekeaga speaker pande hiyo. Sasa nyinyi ndio mna face ule mhubiri vile mnahubiriwa, kwa nini hamchanganyiki?
Asante sana. Dada yetu anauliza, kwa nini nyinyi Waislamu hamchanganyiki wake na waume katika ibada? Si ndio hivyo? Karibu sana Ustadh Salim.
Swali nzuri sana. Kwanza hatuchanganyiki kwa sababu katika msikiti wanaume ndio wanaongoza ibada, lakini wanawake wana nafasi kubwa sana kwa sababu wanawake pia wanaongoza wanawake wenzao na watoto wakati wanaume hawako. Alafu kwa ibada ndio hatuchanganyiki, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele. Kama ni uwanja wa Idi, wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma, katikati watoto wanawekwa. Kwa sababu ni mpangilio wa Mungu ndio ameweka, hakuna makosa iko, ni mpangilio wa Mungu, na Biblia pia inakubali hivyo hivyo, wanawake kando na wanaume kando, kwa sababu wakati wa ibada kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna watu kwa mfano anaweza kuja kwa msikiti au kwa kanisa kwa sababu anataka msichana fulani. So yeye hajakuja kwa sababu ya imani, anakuja akipata ule msichana anaondoka kanisani. Anaweza kuja msikitini, lengo lake kumbe ni msichana anataka. Ndio unaona wanawake wanawekwa kando na ni mpangilio Mungu aliyoweka, sio sisi. Mungu ndo ameweka ile mpangilio kwa sababu ya mambo Mungu anayojua. Zakaria 12:12. Hebu sikia, hata Biblia inakubali wanawake kando na wanaume kando, na wanaongoza ni wanaume, wanawake wanafuata. Lakini tukiingia kwa nyumba tunaishi pamoja, ndio unaona tuna watoto tuna nini ni kwa ibada tu.
Lakini kwa Biblia bado. Kwa Biblia bado.
Nakuja kwako, acha nimalizane na hii ya dada aelewe vizuri. Kwanza, hakuna dini inawapatia wanawake first priority kama Waislamu. Mwanamke wa Kiislamu ana haki ya kurithi mali ya baba yake, awe ameolewa au hajaolewa, awe ameolewa na tajiri au ameolewa na maskini, ana haki ya kurithi mali ya babake, lakini hapati sawa na mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke katika Uislamu anapewa mahali na bwana yake, lakini anarithi ile ya babake, sio sawa na mwanaume, kwa sababu mwanaume akitaka kuoa atatoa mahali, lakini mwanamke atapewa. 12:12. Sikia kwa nini?
Mambo ni ya Zakaria inasema 12:12. Kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Sikiza, jamaa ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, sio kuchanganyika kama githeri. Hapo ndio kunatokeanga mambo, naanza kusema moto umewaka leo, kumbe ni moto mwingine wa mambo zingine.
Mtawasha huko ndani wenyewe.
Naona unacheka. Sikiza, malizia usikie. Malizia.
Kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unasikia, wakati wa ibada kila wanaume peke yao na wanawake peke yao, sio sisi.
Lakini wacha nikwambie, lakini unaona kama sisi, mimi kama nasoma kanisa ya Wakorino, sisi tunajua kuna mlango ya wanawake kuingia na kuna ya wanaume.
Mungu ndo amesema.
Sasa kuna ile kama kanisa iko hivi inagawanishwa pande ya wanawake, pande ya wanaume. Hivyo ndivyo tunajua.
Basi hivyo ndio iko msikitini.
Hivyo ndivyo. Lakini msikiti nasikia ati uko kuna rumu tuseme iko na mlango pande ile na ile mlango iko pale.
Msikitini.
Kwa hivyo sisi tunaona mhubiri akihubiri vizuri.
Oh, sasa sisi
Unaona? Lakini nyinyi wanawake tuseme wako pande ile. Sasa mnawekea speaker. Sasa we mwenyewe unahubiri hakuoni.
oh, ni sawa kuelewa. Ni kweli kwa msikiti
Na tunafaa kuangalia ule mhubiri ili tusikie vizuri, tukimuona hata ile kitu anatoa ndani yake tuna
kile unatakana pale upate ni yale maneno, sio
maneno.
Neno na
kuangalia figa yake.
Sasa si kuangalia figa ya mtu.
Ehe.
sasa ukiangalia figa yake si utatamani.
Sasa figa yake haina shida.
Hapana, siwezi tamani. Lakini unajua lazima tukue hapo kwa sababu ndio ujulikane pahali kiwango yako imefika. Kama we ni wa kutamani ama si wa kutamani.
Oh, kwa hivyo apimwe. Kwa hivyo apimiwe hapo.
Oh, sasa
Watu ratirine.
Sasa hiyo ndio sasa ndio hiyo
so nyinyi mnapima. Sasa sikiza dada, Waislamu tunaweka pazia, au kama nyumba imejengwa wanawake wanawekwa juu, wanaume chini.
Juu.
Au kama sio hivyo ni kwa kiwanja wanawake wanakuwa nyuma na wanaume mbele. So wanaweza muona, hakuna tatizo wala dhambi iko pale, lakini mwanamke ujue ni amehifadhika, yani mwanamke yule aliyetoa mahali yake ndio anafaa amuone na nini. Amepata vizuri.
mke wake ndio anafaa kuona.
Na niulize swali lingine.
Mume wake ndio anafaa kumuona. Hebu uliza swali lingine.
Na hivi wanawake wakikupata siku zao za mwisho, tuseme amepata, anafaa kuingia kwa hiyo nini? Kwa hiyo kanisa?
Mwanamke akiwa na siku zake hafai kuenda kwa msikiti wala hafai kuguza Qur'ani. Na hata Biblia imesema pia mwanamke akiwa siku zake hafai kuenda kanisani wala hafai kuenda nini. Ila sasa hapo na mimi nakuuliza swali. Na je, yule mwanamke akiwa ndio pasta, kwa sababu kuna wanawake pasta na imefika siku zake atafanyaje?
Swali yangu
Hata ubiri atapatia mtu mwingine nafasi.
Na kama hakuna pasta mwingine kwa ile kanisa itafanyikaje? Maana yake hatutakuwa kunahubiriwa.
Akukosi mdogo wake.
Sasa ndio Biblia ikakataza wanawake kuwa wachungaji. 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ni kwa sababu mwanaume amefanywa kiongozi, hana siku zake mwanaume.
Hata sisi,
Mwanaume ni maumbile Mungu aliumba, sio sisi. Na ndio unaona Yesu alipokuja alichagua wanaume 12, hakuchagua mwanamke.
hata
Kwani Yesu alikuwa anaonea wanawake? Hapana, ni mpangilio wa Mungu. Tunafaa tukubali wanawake wana kazi nyingi hata kuliko wanaume. Ndio unaona wanaume wamepewa hii kazi ya uongozi.
unajua mahali watu walikuja kujua wanawake wanafaa kuhubiri. Wakati Elijah alikuwa anapatiana, anafanya unabii yake. Elijah alikuwa na mwanamke alikuwa anaitwa Elisha, si ndio? Na walikuwa wanafuatana na Elijah. Hata wakati Elijah alienda kwa mlima ndio apae aende, Elisha alikuwa anatamani ile shuka yake, ile nguo yake, sijui ni kanzu ama ni shuka, ndio akamuachia kwa sababu ile nguvu ilikuwa kwa ile shuka. Sasa ndio Elisha akapata ile shuka, ndio akakuwa na nguvu. Kwa sababu hata ukisoma maandiko kuna mahali kulisemekana kulikuwa na ugonjwa na watu waligonjeka sana. Na vile watu walikuwa wanakunywa hiyo maji, na hiyo maji kuna wale walikuwa wanapata mimba na inatoka. Na wakati wale wazee waliungana kwa ile kijiji, waliwaambia hebu endeni kwa Elisha mumuulize ni nini imehappen, juu yeye ndio ako na nguvu ya kujua.
Ya kujua. Lakini Biblia inakataa mwanamke kuhubiri. Sasa tunashangaa 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Hebu sikiza.
Na ujue hiyo kitabu ni ile, na ujue hiyo kitabu ya Elisha ni ile kitabu ya kitambo. Sasa si ya ni old.
Ni old, mnasema ni old. Na nyinyi mnasema mambo ya zamani yametoka. Hebu sasa sikiza hii inasemaje? 14:34. Wanawake.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 14:34 inasema. Acha rudi.
Mi swali yangu ilikuwa hapa.
Wa kwanza 14:34.
Hata nishakisoma.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Teremka. Teremka chini.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenye manyumbani mwao.
Angalia, sio sisi, ni Mungu ndiye anasema. Wanawake wasinene katika kanisa. Sawa?
Na kama sasa, kama tuseme mume wangu si mhubiri, nitauliza nani? Nitauliza mhubiri.
Sasa itabidi umuulize, lakini sio kwa kanisa. Mwanamke kile alichokatazwa ni kusimama kuhubiri pale kwa kanisa.
Na tena sio hii New Testament mpaka Old inasemekana kama inenavyo Torati, na akiwa na jambo aulize bwana yake nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea. Timotheo 2:12. Hebu sikia, Mungu ndo anasema, sio sisi. Na wanawake mna kazi kubwa sana.
Na ni kwa nini Mungu alimpatia na Elisha hiyo nini?
Sasa ya Elisha ni habari zingine, kwa sababu Mungu, maneno ya Mungu haibadilishwi.
Hiyo unabii.
Mungu amesema wanawake wasihubiri katika kanisa, kwa sababu wanawake wana kazi nyingi sana. Ukipatia mwanamke kazi ya kuhubiri kule, ile kanisa itajaa wanaume, kumbe hawajakuja kusikiza, wao wanakuja kwa sababu wanaangalia namna kulivyo.
Yeah.
Si haya, Timotheo wa kwanza 2:12.
Timotheo wangapi wa pili?
Alafu ndio ulize swali lingine, maanake mimi najua mnaelewa vizuri.
2:12.
Alafu kula nguruwe niliwaambia itakikani kuliwa nguruwe.
Hata Biblia inakataa.
Sasa wewe mzuri basi, wewe unajua mambo mengi.
Hata bata.
Haya, 2:12 sikia.
Wewe kazi imebaki ni kuletewa buibui tu.
Ni buibui tu.
Ukiingia msikitini, uingie msikitini
Hapana. Tunapelekana na nyinyi mzuri sana.
Haya.
Unajua nyinyi na Wakorino mnapelekana kwa tu ni hiyo maneno ya wanawake kufika mahali ya kuhubiri na hiyo sasa, yani tunapelekanaga na nyinyi the same.
Mwanamke
Juu mwanamke wa Kikorino hafai kusimama kwa kanisa ambie wanaume, yeye ni wa kuimbia Mungu
nakwambia wanawake.
na kuambia wanawake.
sasa hapo kwa kuimba ndio kuna shida, lakini mambo ya kuhubiria wanawake kwa Uislamu inakubaliwa. Mwanamke wakiwa peke yao wanawake, yule ako na elimu anasimama anahubiria wale wanawake wengine. Kwa Uislamu inakubaliwa, lakini sio anasimama na kuna wanaume. Sasa hapo naona, na ndio naona hiyo Korino ule alianzisha alikuanga ni Muislamu, labda akateleza tu njia, kwa sababu zamani mlikuwa mnatoa mpaka viatu mkiingia kwa
Alikuwa Muislamu. Akateleza.
Hata sasa tunatoa.
mkanisa. Hata sasa mnatoa.
Hata sasa tunatoa.
Si unaona hawa walikuwa Waislamu na wasichana wao wanavaa vizuri, wanafunika kichwa na hawakuli nguruwe, wanajua ifai hata kuguzwa, so vitu mingi wanajua, lakini inabakia kitu kidogo tu.
Tuingie huko.
Kitu kidogo tu muingie.
Lakini hatuwezi omba Muhammad, lakini
Atuombe Muhammad, tunaomba Mungu.
Ukiomba goja kwanza, ukiomba Muhammad, goja kwanza kabla, ukiomba Muhammad unaenda motoni.
tunaomba Mungu. Kwa sababu hii Muhammad. Okay.
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiomba Yesu unaenda motoni.
Hapana. Kwa sababu Biblia inasema
Ngoja nimalize alafu unini. Ukiomba Musa unaenda motoni. Ukiomba Ibrahimu unaenda motoni. Kwa nini? Hawa ni manabii. Unayefaa kuomba 17:110. Hebu sikia, Muhammad ni mtume. Na hapa ndio watu wanachanganyikiwa. Ati wanasema kuomba Muhammad. Muhammad hufai kumuomba.
hakuna.
Hufai kuomba Muhammad. Muhammad ni mtume, mwisho wa mitume. Ingia kwanza kazi ya 17:110.
1700
Uwezi omba maombi ati apitie Muhammad ama maombi apitie Yesu.
apitie Muhammad.
Maombi yanaenda direct kwa Mungu.
Na kwa nyinyi
Ngoja nisikie, usikize hiyo alafu uulize sasa hiyo. 10 110.
Acha dada akuje asikie.
Soma tu soma ya nini?
kwa biashara
Atamaliza.
nilikuwa nauliza kwa upande sasa wa Waislamu, Muhammad ni nani?
Aha. Aha. Aha.
Asante sana.
Anauliza huyu Muhammad ni nani? Asante sana. Swali nzuri sana. 48:29 Qur'ani. 29:48 Qur'ani. 48:29 Qur'ani. Muhammad huyu ni nani? Haswa ndio amjue kabisa, kwa sababu watu wengi hawajamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. 48:29 Qur'ani. Hebu muonyeshe vizuri kwa macho yake aone.
48 unaona hapo?
Yeah.
29 ndio hii. Imeanza na nini?
Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii wa Mungu.
Okay.
Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, umeelewa?
Nimeelewa.
Alafu kabla hujaelewa huyu Muhammad ametumwa kwa kina nani? 21:107 Qur'an. Hebu sikiza sasa, kwa sababu ndio mtume ametumwa kwa Wakikuyu, ametumwa kwa Wajaluo, ametumwa kwa watu wote. Hebu sikia, Muhammad si Mungu. Na hapa ndio watu wanasema mimi siwezi omba Muhammad. Hapana, Muhammad si Mungu. Aha. Piga fafanuzi yake.
Ndio hii. Ndio hii, soma ufafanuzi Aya ndio hii. Sawa. Kwa ulimwengu ngapi?
Wote wote.
Ulimwengu wapi? Aya, sikiza hapa ufafanuzi. Mtume Muhammad, mtume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Nasikia?
Muhammad peke yake ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote.
Muhammad kwa sasa upande wa Waislamu na upande wa Kristo inaonekana ni kama wanatumia Yesu na kama Muhammad wa Waislamu pande ile, na Waislamu na wa Kristo wanatumia Yesu kama hivyo sasa.
Kwanza Yesu anakujia wapi? Yesu, ujue Yesu hajatumwa kwa watu weusi. Hiyo ndio unafaa uelewe. Yesu ametumwa kwa hawa watu, Qur'ani 3:49. Kwa sababu Qur'ani inazungumzia kuhusu Yesu zaidi kuliko Biblia. Qur'ani hii. Qur'ani kuna chapter nzima ambayo ni ya mamake Yesu, anaitwa Maryam binti Imran. Babake alikuwa akiitwa mzee Imran, alikuwa ni mzee wa msikiti. Sio mzee wa kanisa, alikuwa mzee wa msikiti. Alikuwa anaitwa mzee Imran. Sikiza habari. Qur'ani 3:49. Yesu hajatumwa kwa watu weusi, hajatumwa kwa watu weusi wala hajatumwa kwa wazungu.
Ungeanzia 47 ndio waelewe vizuri.
Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, na ndio alichagua wanafunzi 12. Hakuchagua kabila tofauti na wale wana wa Israeli. Muhammad peke yake ndiye alichagua maswahaba wake. Kuna mmoja alikuwa ametoka hapa Habash, wakati hiyo sasa ni Ethiopia sasa, maanake alitoka hapa Afrika akiwa represent watu weusi, na alikuwa na muadhin, yani mtu ule anaitana, yani Allahu Akbar, Allahu Akbar, alikuwa ni mtu mweusi. Lakini Yesu hajachagua mtu mweusi hata mmoja. Sikiza habari.
Asante sana. Tuanzie 47 ndio waelewe vizuri.
Time nayo ndio hiyo.
Tutamaliza. Inasema Mariamu akasema, Mola wangu nitapataje mtoto hali hajaniguza mtu yoyote hakuniguza. Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo huliambia kwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unasikia? Yesu atafanywa ni mtume kwa wana wa Israeli. Na ndio unaona Wakristo wa saa hii hawajui lugha ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakutumwa kwao. Lakini sisi tunaongea lugha ya Muhammad kwa sababu Muhammad ametumwa kwetu. Sasa nyinyi hamjui lugha ya Yesu kwa sababu Yesu hakutumwa kwenu. Yesu hajatumwa kwa watu weusi. Na ndio unaona hakuna mtu mweusi anajua lugha ya Yesu. Lakini sisi watu weusi tunajua lugha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwetu sisi watu weusi na watu weupe, watu wote.
Sawa hapo. Lakini sasa swali ya mwisho tu nakuuliza.
Swali ya mwisho.
Sasa wewe naona wewe ni Mkikuyu.
Haya. Mimi ni Mkikuyu
Hata huyu najua si mnakujaga hapa. Na yule mzee mwingine mzee Karanja sijui Kariuki.
Karaoke.
Sasa wewe uliingia kwa Uislamu ama ni kuzaliwa?
Mimi nimelelewa katika Roman Catholic, nikawa altar boy, nimesomea chini ya missionary school, nikawa altar boy, nikawa mtumishi pale kwa Catholic Church. Nilikuwa nisomee mambo ya udikon ama niingie niwe padri hata mimi, lakini nilipochunguza na nikaangalia vitabu nikaona haikubali. Kwanza vitabu inakataa mwanaume ambaye haoi, hiyo ni makosa, na Biblia inakataa mtu mwanaume ambaye haoi ni makosa, hiyo ni sheria za binadamu. Nikasilimu nikiwa mtu mzima hivi hivi, nikasoma soma, nikaelewa Uislamu, na ndio sasa nikarudi kuwahubiria watu, kwa sababu najua wengi wako katika giza hawajui. Nimesilimu nikiwa mtu mzima.
Asante.
Na wewe unasemaje? Na wewe usilimu? Lakini kupenda kwako, sio kulazimishwa.
Sio kulazimishwa, lakini hata mimi nitaingia kwa vitabu nichunguze chunguze nione saidi yenye iko inanifaa.
Asante sana. Haya, na tumemaliza. Wewe uko na ingine? Tumemaliza.
Tumemaliza kwa sababu mmenieleza ile vile nilikuwa nimeuliza mmenijibu.
Asante.
Na hivyo ndivyo inaendelea kwa sababu mwanamke hafai kusimama mbele ya wanaume, aongee mbele ya wanaume.
Kabisa.
Lakini wacha nikuulize, katika Uislamu kuna kusaidiwa na Mungu juu Mungu anaongelesha watu wake usiku.
Naam.
Na wakati mama anaongeleshwa usiku, kuna kitu inaendelea katika kanisa ama Uislamu, anafaa kuuliza kusema vile Mungu amemuongelesha usiku wa usiku, kwa sababu tunasikiaga Mungu anaongeleshaga mtu kuhusu kupitia ndoto. Niwanyita ye? Riu ri ndenda gukuria atiriri, thiini wa kwaria guku kiria kiroto-ini ri, tondu ni Ngai waragia ri, Mutumia nĩagĩrĩirwo kwaria auge Ngai ũrĩa arenda mũikare nĩguo mũgũikara.
Hiyo kazi haijapewa wanawake, kazi ni ya wanaume. Lakini mwanamke, kuna vitu katika Uislamu inaitwa ilhamu. Ilhamu sio kuwa we ni nabii, Manabii wanapewa kitu inaitwa wahi, yani ufunuo. Ilham ni Mungu kukujulisha kitu. Ndio unaona saa zingine unaota ndoto na inakuja inatimia yale maneno. Hiyo inaitwa ilham. Sio kwamba we ni nabii ama nini, Lakini mwanamke, tatizo ile liko, mwanamke hajapewa ruksa ya kwenda kusimama mbele ya wanaume.
Sisemi, unajua sikusema si unabii. Na sasa
Kama ako na kitu ataambia bwanake.
bwana yake naye alete kwa kanisa.
Sasa bwanake ndio ataeleza ama akaulize shekhe ufafanuzi wa hii jambo. Lakini sio mke wako anaenda kukaa na pasta kwa nyumba wakiwa wawili, alafu anapata mimba, unasikia ni ya pasta.
Kweli.
Kwa sababu ule pasta ni binadamu, alafu mwanamke amevaa venye wanawake wanavaanga miniskirt na nini, alafu anaingia kwa nyumba na unanielewa eh? So hiyo lazima ufai kwenda ati kwa chemba unakaa wewe na mchungaji. Inafaa wewe na bwanako, kwa sababu ndio unaona bwana anatoa mahali. Sio mchungaji ndiye alitoa mahali, ni bwana alitoa mahali. So bwana ati unaona mwanamke ati mchungaji anakuja kwa nyumba na bwana hayuko, alafu anakaa anapikiwa mayai, anapikiwa nini? Kwanza hiyo ni makosa makubwa sana. Anafaa akija asikie bwana hayuko na yeye asiingie kwa hiyo nyumba.
Huyo mchungaji.
Asiingie, asubiri mpaka bwana wa hiyo nyumba akuje ndio aingie. Ataingiaje? Wanaongeaje na mke wako na wewe hauko? Hiyo ni makosa makubwa.
Hiyo nayo hiyo ni kama tuseme kwa dini iko na katiba zake.
Na katiba ya dini inafaa iwe ni kitabu, sio ile story ya watu wamejiandikia.
Lakini tunajua mhubiri mwenyewe lazima atoe katiba ya kanisa yake. Ni kama vile sasa kwako unakuwa na katiba.
Sasa kwanza mhubiri kuwa na kanisa ni makosa, because sasa amefanya kanisa ni biashara yake, na ndio unaona msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu na Muislamu anaingia msikiti yote anayotaka.
Unasema
Ndio unaona kanisa mtu anaweka picha yake na ya bibi yake, ni makosa makubwa. Utawekaje nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako? Hiyo kwanza ni makosa. Hiyo sio nyumba yako. Nyumba yako hauwezi kuweka treasurer ni bibi yako. Hiyo ni biashara unaweka na ni makosa.
kwa hivyo wewe ulikuwa unashikania na Raila akisema tumalize kanisa.
Kanisa isimalizwe. Hakuna mtu amesema kanisa imalizwe, ni kukuele hata hiyo ni siasa, hiyo ni mambo ya siasa, lakini mimi nakuelezea kwa sababu watu wamefanya neno ya Mungu ni biashara.
Raila alikuwa amesema amalize kanisa zile ndogo ndogo.
Mimi tunasikizana na wewe, tunafungua kanisa, naweka picha yangu na naweka picha yako. Ati wewe ndio mke wangu, ndio assistant pastor na mimi ndio pastor. Treasurer tunaweka mtoto wangu. Mtu yote akileta maneno tunafukuza. Sasa utafukuzaje mtu nyumba ya Mungu? Nyumba ya Mungu huwezi fukuza mtu. Hata awe nani ama mlevi ama ni huwezi mfukuza, unampa nasaha kwa sababu ile nyumba sio yako, ni ya Mungu.
Nimesikia.
Umeshika eh? Pili, hauwezi kuomba kupitia jina ya Yesu. Kuomba unaomba direct kwa Mungu. Maombi unaomba direct kwa Mungu, hauombi Yesu. Ukiomba Yesu ni makosa.
Lakini wacha nikwambie, wakati mimi niliokoka, kuna kitu ya kwanza ilinifurahisha kwa kanisa. Kwa sababu mimi nilikuwa najua Wakikuyu walikuwa naomba Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacobo ndegwe. Sasa maneno ya Yesu ilikuwa imewekwa kando. Ni kama Wakorino wako wanatumia, sasa ndio wanaanza kutumia Yesu. Na kwa sababu kitabu tunasikia Yesu ni mtoto wa Mungu.
Sasa hapo umechanganya mambo mbili.
Na yani sasa unaona sasa tukiomba tulisikia kwanza Yesu ndio funguo.
Hapo tulikosewa kabisa, kwa sababu kitu ya kwanza Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu ni roho. Ni kweli?
Ni spirit.
Sasa spirit haina ya kike wala ya kiume. So Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Anayezaa ni binadamu. Mariamu alizaa kwa uwezo wa Mungu na wewe unazaanga kwa uwezo wa Mungu. Kweli uongo?
Ni kweli.
Hauwezi kuzaa kwa uwezo wa bwanako kwa sababu Mungu ndiye anatia uwezo, unazaa kijana au msichana. So zote ni viumbe wa Mungu. Pili, hakuna mambo ya kuokoka duniani. Biblia inakataa kuokoka ni siku ya mwisho. Kuokoka ni siku ya mwisho. Si wewe umesema umeokoka? Kuokoka ni siku ya mwisho. Biblia inakataa, hakuna kuokoka duniani. Songea hapa Ali. Kuokoka ni siku ya mwisho. Na hata Yesu alikataza, anasema kwa mwanadamu kuokoka haliwezekani. 19:27 Mathayo. Hii kusema nimeokoka mbona wengine hakuna. 19:27 chap chap baba, tumalizie. Ndio aelewe.
Mambo ni ya Mathayo 19:27 23.
23, 23 unaanza.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuliko
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akasema,
Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
lakini sikiza, Yesu anasema kwa mwanadamu kusema nimeokoka haiwezekani, kwa sababu hiyo inawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu inawezekana wapi na vipi? Petro wa kwanza 1:5. Sasa hapo mnadanganywa ati umeokoka. Ukiwa duniani huwezi okoka, unateleza, unafanya dhambi, unarudi kwa Mungu, unatubu na unarudi unatubu.
Na unakiri
Manake sisi ni binadamu. Ukisema nimeokoka ufai kufanya dhambi.
hata nyinyi hamfanyi dhambi.
Sisi ni binadamu, sisi hatujaokoka, sisi tunafanya dhambi, tunatubu kwa Mungu, lakini tumekatazwa kufanya dhambi. Sikiza, kwa Mungu yawezekana ni siku gani? 1:5 Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza inasema 1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho.
Wokovu ni wakati wa mwisho. So kuanzia sio sasa.
Wokovu ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo sasa tunafaa kukaa namna gani?
Wakati wa mwisho. Rudia Petro wa kwanza 1:4 1:5. Hebu sikiza saa hii tunakaa namna gani?
Nanyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Sikiza, hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hapa duniani unakaa na imani. Ndio unasema imani yangu mimi Mkristo, mimi nakwambia imani yangu mimi Muislamu. Hapa duniani ni imani ndio inatulinda. So duniani unakaa na njia ya imani. Uokovu unapataje? Malizia.
Inaendelea kusema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hapa tunaishi na imani, lakini wokovu siku ya mwisho.
Okay. Nimesikia.
Asante, ubarikiwe sana. Karibu sana.
Karibu sana msikitini.
Haya, acha tusikie kijana naye akuje hapa tusije tukaharibu. Haya, kijana wanakuita nani?
Wananiita Daniel.
Eh?
Wananiita Dan.
Daniel.
Yeah.
Daniel jina kubwa sana hilo. Ehe, uko na swali ya leo 1, 2, 3?
Swali moja tu.
Lete hiyo moja tusikie kama tutaweza kujibu, tutajibu. Tukishindwa tunakwambia tumeshindwa. Na kushindwa sio kusema hatujui, kuna hatujui kila kitu yani.
Yeah.
Haya.
Aya, nyinyi nikiangalia ndugu zangu, nyinyi ni Waislamu, si ndio?
Kabisa.
Mimi ni Mkristo.
Naam.
Aya, kulingana na vile nimeona ukisomea mama Biblia, wewe unamsomea Biblia, unamuonesha amekoseshwa kuwa Mkristo na ile imani anafuata amekoseshwa kufuata hiyo imani.
Naam. Naam.
Anafaa mimi sijajua kama umemwambia anafaa kuwa Muislamu ama dini nyingine. Lakini kama nyinyi ni Waislamu, mimi na expect utakuja uko na Quran hivi unisomee, uniambie kulingana na Quran imani yangu inafaa ikuwe hivi. Unlike wakati saa hii unachukua Biblia unanitoa kwa Biblia. Mi nadhani unafaa uniambie wachana Biblia, sahau Biblia kabisa. Quran inasema hivi. Unafaa kama ni hiyo kuokoka Kiislamu ama hiyo imani ya Uislamu, unafaa, mi na expect unafaa uniambie ndugu yangu, reason ya kwa nini na kuhimiza ukuwe Muislamu ni hii na hii na hii kulingana na Quran. Lakini saa hii ile kitu mimi naona kama mnafanya, mnatoa watu kwa Biblia, yani ni, una extract hiyo imani niko naye ndani yangu yenye nimepata kwa hii Biblia, lakini huniambii imani yangu mimi kama Muislamu na yenye wewe pia wewe unafaa ushikilie inasema 1 2 3 4 5 things.
Asante, swali yako nzuri sana. Ila labda ndio haukupata. Dada tulikuwa tumemsomea mpaka Qur'ani na tumeonyesha mpaka ndugu yetu Qur'ani. Inategemea na swali aliyouliza. Kitu ya kwanza, hakuna Mkristo anayeamini Biblia because hakuna Mkristo anafuata Biblia because Biblia inasema Yesu alienda msikitini, Mkristo anaenda kanisani, so anaipinga Biblia.
Napata vizuri. So kwanza tunamuonyesha umepinga ile kitabu ulichokibeba. Kama kweli unakibeba. Kwanza hii Biblia sio ya Kristo, ni ya Waislamu. Manake mambo mengi yako hapa ni ya Uislamu yanaeleza. Sasa tunashangaa mbona mlichukua hii kitabu mkajiwekea. Sasa sikiza, katika Uislamu, dini ya Uislamu haina uzito ndani yake. Mungu anakuambiaje 626 Qur'an? Yaani Uislamu haina nini, lakini kwanza tunakuonyesha Biblia yenyewe pia kuifuata hujui, hawafuati kwa sababu hakuna. Kwanza Biblia kuna watu wanafuata wanasema ni wachungaji. Biblia haijasema mtu awe mchungaji. So ni vitu mingi kujenga kanisa yake hakuna. So kwanza lazima tukuonyeshe hapa unayosema unafuata, kwanza hii haufuati. Tena kuna Wakristo ukienda kuongea naye anakuambia mimi siamini Qur'an, mimi naamini Biblia, nionyeshe kwa Biblia. Tunamuonyesha kwa sababu wanafundishwa makosa. Sasa wewe kama unataka kuifahamu Qur'ani, Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya wacha wa Mungu na ndio mwongozo kwa ajili ya watu, hii Qur'ani. Na ndio umeuliza swali nzuri, sikiza Qur'ani inakuendea direct. Qur'ani 626.
Angalia hapa. Hii ndio 626, ona na macho yako ndio hii.
126.
Sawa?
Inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Aha. Aha. Unaona, yani Uislamu unaambiwa peke yake duniani ndio dini ya Mungu iliyonyooka. Kwa sababu ukienda kwa Biblia hakuna mahali wametaja Ukristo ni dini ya Mungu. Uislamu peke yake ndio inasema Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Na sasa swali, ukiwa Muislamu utapata faida gani? Qur'ani 43:68. Angalia, yani Uislamu yani very simple. Haina mambo ya hivi wala hivi.
Hakuna shortcut.
Hakuna shortcut ati oh receive in the name of Jesus. Hakuna hizo. No, utaratibu tu. Waganda wanaita mpora mpola.
43 68.
Pole pole tu. 68. Faida ya mtu kuwa Muislamu atapata nini? Sikiza habari.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So ukiwa Muislamu unaenda kuingia paradise. Ukifanya vitendo vizuri unaenda kuingia paradise. Ukifanya vitendo vibaya unaenda motoni. So Uislamu ndio hiyo, na ni very simple. Na kuwa Muislamu ni kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Unaamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Hauamini, hauabudu manabii, unaabudu Mungu. Hiyo ndio simple as that to be a Muslim. Haina uzito. Ukiwa Muislamu unaabudu mara 5 kwa siku.
Haya, hiyo ni shwari kabisa.
Na hii ya kuokoka tulimsomea kwa Biblia, hatukumsomea kwa Qur'an.
Na Qur'ani tunamsomea
Qur'ani 2:21. Kuokoka ni siku ya mwisho. Unajua, unaona dada anasema nimeokoka, mimi nalala na Yesu, nashinda na Yesu. No, no, no. Hii ni mchezo mnachezea mambo ya Mungu. Sikiza kwanza mambo ya kuokoka alafu ulize ya mwisho, kwa sababu magharibi nayo naona iko karibu, ndio tukimbie magharibi. Hebu msomee 2:21 Qur'ani.
2:21 Qur'ani inasema,
Mambo ya kuokoka. Angalia hapa kabisa mambo ya kuokoka.
enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Aha. Aha. Unasikia, hapa duniani tunafanya ibada ili tupate kuokoka siku ya mwisho. Usiingie motoni, unaingia paradise. Umeelewa?
Nimeelewa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana, bado siko tayari.
Lete swali ya mwisho.
Mi nauliza aje? Kuna vitabu mbili hapo, Biblia na Quran, si ndio?
Biblia na Qur'ani.
Kama Quran inasema mambo ya Kiislamu, Biblia nayo inasema mambo ya Kikristo.
Naam. Hakuna mahali Biblia inasema mambo ya Kikristo. Hapo ndio tunakosania na watu wengine kwa kutokuambia hivyo. Kwa nini? Hakuna mahali Biblia inasema uende kanisani.
Kama hii Biblia ukisoma hata kama mimi si mtu wa Biblia sana, kuna Acts, kwa Kiswahili Matendo ya Mitume 2:37 na 38.
Matendo ya Mitume. Aha. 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 Inasemaje? Hebu tusomee haraka haraka tuone mahali inasema mambo ya Kikristo. Biblia haizungumzi mambo ya Ukristo kabisa.
Matendo ya Mtume
Wakristo wana mambo yao kivyao kando na Biblia.
kabisa.
Sikiza habari.
Matendo ya Mtume ngapi ngapi?
Anasema 2:37 na 38. Haraka haraka ndio tunene.
2:30.
7.
Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa Cha Roho Mtakatifu.
Na swali yangu ni hii, umesoma hiyo, umesikia wamesema nyinyi nyote mbatizwe katika jina la Yesu.
Asante. La Yesu.
Kulingana na ile ufahamu kidogo niko nayo ya dini ya Kiislamu, Yesu ni nabii, si ndio?
Kabisa.
Kuna mahali katika Quran watu walirifaiwa wabatizwe kwa jina ya Yesu ama reference yoyote ya ritual yoyote ya maybe salvation ama hiyo yenye iko referred to Nabii Isa, ni Isa.
Hakuna mambo ya kubatizwa katika Uislamu. Kwa nini hakuna?
Haya.
Ndio na ngoja kabla hujaenda, ndio nikakwambia Biblia haiongei kuhusu Wakristo. Hebu nipe implemento hapa uone hiyo kubatiza ni mambo ya wapagani, sio mambo ya Wakristo. Ubatizo ni makosa makubwa, na ndio Yesu maisha yake hajaibatiza mtu. Hebu sikiza, tulia. 3:6 Mathayo. Wacha nikuonyeshe kwanza uone na macho yako, ubatizo ni upagani. Kama umebatizwa, umebatizwa kwa ubatizo wa upagani. Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno. Nitakuonyesha 15:3 kitabu cha Yohana, sio kwa ajili ya maji. Mimi nitakuonyesha, angalia hapa 3:6.
3:6. Ibada ya kutoswa mwili majini
Angalia hapa, ibada ya kutosha mwili majini ndio kubatizwa huko eh.
ni mfano wa utakaso
Yaani watu wanasema ni purification, si ndio hiyo?
Kweli.
Asa.
au wa kujitengeza upya. Endelea kusema ibada
Angalia hapa
kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani na Kiyahudi.
Unasikia? Unasikia? Kwa mambo ya kubatizana ilikuwa ni mambo ya kipagani, na ndio Yesu hajabatiza mtu. Amekataa mambo ya 4:2 kitabu cha Yohana.
Yohana.
Yesu hajabatiza mtu kwa sababu alijua ubatizo ni mambo ya upagani, na ndio unaona Wakristo kama wanabatizana ni upagani, kwa sababu Mungu hajaleta katika amri 10 mambo ya kubatiza. Hii ni mambo yalichipuka kwa wapagani. Ngoja kidogo, angalia kama Yesu alibatiza. Yesu lakini
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
unaona Yesu hakubatiza kwa sababu alijua ni upagani. Sasa na wewe hufai kubatizwa kwa sababu ile ni upagani. Lakini saa hii sasa tunakimbia mosque, labda kesho tukipatana, manake tunaingia magharibi. Wewe unajua mambo ya Waislamu, sala 5 kwa siku tunaingia. Sisi tumeshukuru sana na tunakukaribisha uwe Muislamu. Alafu una maswali mazuri sana kama ungelijua wewe kijana. Hapa hapa tutakuja kesho kwa sababu wewe una maswali mazuri sana. Wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri sana. Manake roho yako inaonyeshana
Niko tu na moja.
Time.
Moja tu tukiendanga.
moja tu. Aha.
Sasa sisi tunajua kwa sasa Kikristo Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, John the Baptist. Nyinyi mnasema Yesu alikuwa Nabii Isa na alikuwa Muislamu. Kwa hivyo hangejiingiza katika mambo kama ya kubatizana.
Kabisa Yesu hajabatizwa.
Mbona basi alibatizwa na John the Baptist?
Yesu hajabatizwa.
Kama ngoja tafadhali, kama Nabii Isa na Yesu mwenye sisi tunaitanga Yesu ni mtu mmoja, si walikuwa mtu mmoja? Hata kama ni Christian ama ni Muslim, Nabii Isa ni Yesu, haibadiliki. Kama basi huyu Yesu ndio alibatizwa, ni kumaanisha alitenda hicho kitendo cha upagani.
Yesu aliyebatizwa sio huyu Yesu mtoto wa Mariamu, labda Yesu mwingine. 13:6 Matendo ya Mitume, labda huyo Yesu, kwa sababu huyu mtoto wa Mariamu hajaonana na Yohana, kwa sababu Yesu alihamishwa kwa sababu alikuwa anataka kuuawa na Herode, na Herode ndiye alikata kichwa cha Yohana. Wakati Herode alikata kichwa cha Yohana na Herode akafa, ndio Yesu akarudi. So Yesu hawajaionana na Yohana macho kwa macho, alikuwa ni kazini yake. So aliyebatizwa labda ni huyu Yesu. Manake katika Israeli kulikuwa na Yesu wengi. Ndio nakwambia lazima uwe na uhakika ni Yesu mtoto wa Mariamu au ni nani. Kuna huyu mwingine Yesu ambaye alikuwa mchawi, labda alibatizwa waache uchawi yake na wapagani wenzao. Hebu msikize huyu.
Mambo ni ya Matendo inasema 13:6, walipokwisha kupita katika kisiwa cha Patmo na kisima cha Pafo, wakaiona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Aha. Pafo, Aha. Aha. Mchawi. Aha. Aha. Huyu alikuwa anaitwa Bar Yesu, lakini Yesu mtoto wa Mariamu hajaibatizwa kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ondoleo la dhambi. Ukisoma Marko 1:4 inasema Yohana alikuja kubatiza, ubatizo uliondoleao dhambi. Yesu hakuwa na dhambi ndiye abatizwe, so hangeenda kwa Yohana abatizwe, anabatizwa ondoleo dhambi gani? Sasa wacha tuonane kesho, kwa sababu tunakimbia msikitini, lakini tunakukaribisha sana, maswali yako mazuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njema.